Sasa bwana, leo mjenzi wa nyumba tunataka tukufundishe kidogo kuhusiana na faida na hasara. Faida na hasara ya nyumba zenye paa linaloonekana. Hapa zaidi zaidi tunajikita kwenye paa, ndio nitakachokizungumzia. Haya mapaa ya aina hii ndiyo kiini cha ujenzi wa nyumba toka miaka mingi sana baada ya binadamu kugundua ujenzi. Inaaminika walianza na mfumo wa mapaa ya aina hii yanayoonekana, ambazo hadi sasa tunaendelea kupaua japo zinatumia gharama kubwa. Kwa hiyo wakati wanaanzisha, wakati ule wao wazee wa zamani walikuwa hawatumii bati, ndio walikuwa wanatumia material yao kama manyasi nini huko. Kila sehemu waligundua vifaa vyao vya kuwezekea, lakini sisi tunatumia bati. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu tukizungumzia bati. Faida ya nyumba za mapaa ya aina hii: bati zinafunika nyumba nzima, nyumba yote zinaifunika na kusababisha kuta zote za nyumba zisilowane wakati mvua inanyesha. Kwa maana hiyo, mvua hata ikinyesha inakuwa hainyeshewi zile kuta zake, kwa sababu bati limefunikwa. Labda ya upepo inaweza kunyeshewa kidogo, kiwango kidogo kwa huko chini. Pia bati linakaa miaka mingi bila kuchakaa. Na kuhusu mapaa haya kuvujisha, tatizo hilo halipo, labda umpate fundi asiyejua kabisa. Maana kuna mafundi wengine hata upigaji msumari kidogo tena ni changamoto. Kwa muonekano wa macho utaonekana limekaa vizuri, lakini ukienda kukagua misumari yote tunakuta ina matatizo, inahitajika kurudia tena. Hivyo yani. Hasara ya nyumba za mapaa ya aina hii, material aina hii, nyumba mapaa ya aina hii, material kama vile mbao za kenchi pamoja na papi zinatumika mbao nyingi. Wakati tunapigilia kenchi na papi huwa inatumika mbao nyingi. Pia bati nazo zinatumika nyingi. Pia misumari nayo inakuwa mingi. Inakuwa mingi kwa sababu bati zinapotumika nyingi, ujue na misumari yake itatumika mingi, na mbao zinapotumika nyingi, ujue na misumari ya kupigia kwenye mbao itatumika mingi. Pia vile vile hata gharama za ufundi zinakuwa kubwa, hivyo hupelekea mapaa ya aina hii kuwa gharama zake kuwa kubwa. Gharama za mapaa hii zinakuwa kubwa kwa sababu kila kitu unatumia pesa nyingi kununulia. Ina maana mbao utatunua kutumia pesa nyingi, bati utatunua kwa kutumia pesa nyingi, misumari pia utatunua kwa kutumia pesa nyingi, hata fundi utamlipa pesa nyingi. Tena kwenye mazingira yenye upepo mkali, hii sasa hasara. Kwenye mazingira ya upepo mkali au kukiwa na vimbunga, ni rahisi paa la aina hii kuezuliwa na upepo au kimbunga. Yaya huwa ni rahisi sana kama tahadhari hazikuchukuliwa au fundi hakuwa makini kuhakikisha anaweza kudhibiti swala au tatizo kama hili lisitokee. Isitoshe, ikiwa umepiga bati mbaya, bati mbaya kwa maana kwamba inaweza kawa za rangi mbaya au bati zilizotumika tayari zina kutukutu, yaani vyovyote vile ambavyo mtu kiangalia unaona hii bati hapana, hii mbaya hii, unaona, au fundi kakosea kupigilia, muonekano wote wa nyumba utakuwa mbaya sana, kwa kuwa paa linaonekana likiwa baya, linaonekana ile paa, kwa mtu akiangalia anaona pale nyumba pale hamna kitu pale, aidha fundi kazingua au wewe mwenye nyumba umezingua. Hiyo vyote vitaangaliwa. Ni muhimu sana kuhakikisha unamtumia fundi mwenye uwezo mzuri wa kazi ya kupaua ili kuhakikisha paa la nyumba yako linakuwa na muonekano mzuri na wa kuvutia wakati wote. Pia vile vile ni vizuri unapowezeka nyumba hizi, kama una uwezo wa kifedha, utumie bati za geji 28 kwa kuwa hizi hudumu kwa miaka mingi na ni rahisi na ni salama na ni imara sana, ila gharama yake ni kubwa kidogo kulinganisha na hizi bati nyingine za geji, mfano geji 30 na 32. Kama pesa hamna, basi hakuna namna, tumia bati unazozimudu gharama zake. Kwa hiyo tunasema jikune mkono unapofika, usije ukalazimisha kujikuna sehemu ambayo usifiki, mwisho wa siku ukakata mkono. Kwa hiyo hilo pia ni la msingi na la kuzingatia. Hakikisha unafanya vile kutokana na uwezo wako wa pesa. Ikishindikana, nunua zile ambazo unaziweza kwa wakati huo, zitakusukuma hata kama ni miaka 20, 30. Kwa elimu zaidi, endelea kunifuatilia kwenye YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Pia.
Pia unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa kutumia namba hizo unazoziona. Tafadhali naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii ili watu wengi zaidi wajifunze elimu hizi. Pia usisahau kwamba ninachora ramani za nyumba aina zote, ninajenga nyumba aina zote, ninapaua nyumba aina zote, ninapiga plaster, nina skim na kupaka rangi, ninajenga na tiles. Hizo kazi zote ninazifanya. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.